Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Amina Kristo.
Tumaini sauti. Mimi naitwa Pascali Maziku, ni mratibu wa programu ya Nyumba Aminifu ya Utume wa Familia, na kupitia Maternal Life Tanzania channel hii tunaweza kusaidia familia hasa kwenye malezi ya miito watoto wa kike.
Aha.
Familia nyingi zimekuwa zikielewa kwamba basi maisha ya miito au nini, kuna wito wa wengi ambao unaingia tu hata kama hujaitwa huko au hujajiandaa, hasa wito wa ndoa ndio wanavyofikiri. Unakuta tunasema sitaolewa tu huyu amemaliza darasa la saba, ameweza kumfanya sema akae tu si ataolewa basi hivyo, lakini kuna malezi ya miito ya utawa. Sasa nitapenda ujitambulishe, halafu tuanzie hapo kwamba wewe kutoka kwenye familia yako, kwanza umeingia lini shirikani na nini kwanza kilikusukuma kuingia shirikani?
Asante, mimi naitwa Sister Fortunata, nafanya laboratory, niko jimbo la Kondoa.
Ndio.
Cha kwanza kinachosababisha ni wazazi.
Umesema sister?
Sister Fortunata.
Ndio.
Cha kwanza kitu kama hicho kinasababishwa na wazazi. Unajua mtoto anapokuwa na wito fulani, usimlazimishe labda aingie wito fulani. Mwambie wewe utakuwa hivi, utakuwa hivi. Mwache mtoto aamue mwenyewe, yaani kwa nafasi yake. Usimwamulie wewe nenda huku. Unajua kuamua labda wito fulani kwenda sehemu fulani, na wewe mzazi kusema nenda sehemu hii ni tofauti, tofauti kabisa. Na kama tunavyojua maisha hayaamuliwi kabisa. Kama mimi nimeingia shirikani mwaka 2007 rasmi, lakini kuanzia 2005 nilikuwa kama nagusa gusa kidogo. Japo nilikuwa shuleni nazunguka zunguka, lakini rasmi nimeingia 2007.
Aha. Sister Fortunata, ni nini ambacho unaona kilikusukuma ambacho wengine yote ukawa unaona mimi nafikiri wito wangu ni huu? Na je, hukupata ukinzani kutoka kwa wazazi?
Hapana, kwa kweli mimi sikupata upinzani wote kutoka kwa wazazi, na kilichonivutia nilikuwa kwa sababu nasa nimesoma kwa masista, kwa sababu kwa hiyo nilikuwa naangalia. Japo nilikuwa sipo kabisa, mguu mmoja mwingine nje, lakini nilikuwa naangalia kuanzia nursery mpaka nimesoma shule za mission, sijasoma shule yoyote.
Aha.
Kwa hiyo hiyo ilinisaidia. Kama kwa mfano nilienda sekondari Bigwa Sisters, ile ni shule ya masista kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naona shirika hili, shirika hili, mashirika tofauti. Kwa hiyo hiyo kwa upande mwingine kwa mimi ilikuwa inanisaidia. Ilikuwa inanisaidia kuchochea. Kwa hiyo nilikuwa nikirudi nyumbani nasema aha, kumbe inabidi niende huku, niende huku.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka nilipomaliza shule nikawa bado na ile wito. Nashukuru wazazi wangu waliniacha niende sehemu ambayo nataka.
Aha. Basi tuko na Sister Fortunata, umesikia toka mwaka 2005 alianza, lakini baadaye akaingia shirikani rasmi mwaka 2007. Na anasema yale mazingira kwanza yale ya shule, mchangamano na wale wengine, akiangalia anaona kuna mashirika ya watawa na kwa hiyo kimojawapo kichocheo ni kwamba yale mazingira kumbe yanamjenga sana mtu, kwa sababu kama ukikulia kwenye mazingira ambayo hayawezi kukuza ule wito wako, nadhani utapotea. Lakini kwenye mazingira ambayo yanachochea ule wito wako, ni mojawapo ushuhuda kwa Sister Fortunata. Sister, wazazi wako wako hai?
Wazazi wangu wako hai, mmoja alikuwa mwanajeshi, mwingine alikuwa mama nyumbani tu.
Kwa hiyo yeye amelelewa na mwanajeshi na mwingine alikuwa nyumbani. Mama ndo alikuwa nyumbani.
Mama ndo alikuwa nyumbani, baba ndo alikuwa kazini.
Mwanajeshi. Baba anaitwa nani na mama anaitwa nani?
Baba anaitwa Pascal Yahurula na mama anaitwa Anisia Joseph, na wote ni wenyeji wa Mwanza.
Okay. Sasa kutoka katika familia yenu, nyinyi mko wangapi?
Sisi tuko 8, lakini mmoja yupo, tumebaki 7.
Aha.
Ndio.
Wewe ni wangapi?
Mimi ni watano.
Ni watano kuzaliwa.
Ndio.
Hujapata changamoto ya wale watoto wenzako katika ile familia kuona sasa unapotea, sasa labda unaenda kwenye utawa?
Kwa kweli nawashukuru kwa hilo, sijapata changamoto yoyote.
Ndio.
Ndio.
Aha. Sasa swali moja msingi. Changamoto gani unafikiri wanazipitia wasichana wengi? Pengine wanaweza kuwa wanaitwa kwenye miito mitakatifu kama huu wito utawa, lakini wakawa wanarudi nyuma, au pengine akawa hata ameingia kabisa, yuko shirikani huko, ameanza, yuko kwenye nyumba ya malezi, lakini baadaye anaona anaondoka. Ni changamoto zipi hizi na unafikiri nini kinaweza kikafanyika ili hizo changamoto wakaziona labda za kawaida wakaendelea na miito yao?
Changamoto ya kwanza, kwa mfano mimi nimesoma chuo mchanganyiko Iringa.
Kwa hiyo pale, yani usipokuwa na nguvu za kimungu unaweza ukaishia njiani. Kwa sababu pale ni mchanganyiko, unaweza kumwambia mtu afanye kitu fulani, haiwezekani. Unakuta wengine wanakushawishi kabisa. Kwa hiyo yani pale zaidi ni sala na mtu wewe mwenyewe ndio inakufanya urudi ulikotoka, ama sivyo unaishia njiani.
Kwa hiyo mchanganyiko maana yake ni labda tumweke wazi, hasa kwa mfano unasema amesoma shule mchanganyiko, kwa hiyo kuna wavulana kuna wasichana, pengine yale maisha ya pale, maisha ya boyfriend girlfriend nini, unaweza kukuta mtu asipokuwa imara basi ni rahisi kuingia kwenye, ndivyo maana yake ni hiyo, si ndio?
Na mazingira. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kama hilo ni la kwanza, kwamba kwanza yale mazingira anamoishi anahitaji kuendeshwa na kusaidiwa na nguvu ya sala, maombi, ili kuwa na msimamo kwamba mimi kwanza nimekuja kufanya nini, kama ni shuleni au kama ni huko kwenye malezi, na sasa ninatazama mbele, na hilo linasaidiwa na nguvu ya sala, maisha ya sakramenti na kadhalika.
Ndiyo.
Anasema Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 8 kwamba kila mtu basi aishi kadiri ya wito alioitiwa. Umesema changamoto hiyo ni moja, kwamba yale mazingira mle anapoishi anaweza kukutana na mchanganyiko ambao ukaanza kumpoteza, kwa sababu kuna mivuto ya kibiolojia kawaida, ni msichana ni mvulana, mvulana anavutiwa na wasichana, msichana anavutiwa na wavulana. Pengine hilo linaweza kuwa linampepesha akaanza kuona mbona mimi navutiwa na mvulana fulani, mbona navutiwa na msichana fulani kama ni mvulana. Sasa tukiachana na hilo la mivuto ya kawaida ambalo unaweza kukuta na maneno hayo unayoambiwa, bwana mimi labda nitakuoa na kupenda nafanya hivi nini nini. Changamoto gani nyingine ambayo unaweza kufikiri ikatokana na walezi, wazazi, ni walimu, ni labda ni watawa wengine au ni mapadri, kwa huyu kijana huyu ambaye ndio anaangalia ule wito na uchungulia, nini kinaweza kikamrudisha nyuma?
Changamoto ya kwanza kabisa kuliko zote, kubwa kuliko zote ni wazazi. Unajua kwa sasa wazazi anavyosomesha mtoto anatarajia kupata kitu kutoka kwa mtoto. Sasa mtoto akija katika maisha haya, si unajua tena hapati chochote, hapati chochote.
Hapati chochote.
Kwa hiyo mzazi yani yuko kwa juhudi zote, kama mfano hivi akisomesha mtoto, lazima labda awe katika maisha ya ndoa, anategemea kupata kitu, anategemea kupata wajukuu. Ndio hivyo. Kumbe akija kanisani unaweza ukamtumikia Mungu kwa njia hiyo. Sio lazima yani mtoto akupe kitu fulani kabisa kupitia mkono. Anaweza akakupa kitu kupitia sala. Ndiyo.
Sasa una ushauri gani kwanza kwa vijana, watoto wa kike, watoto wa kiume, katika kuiangalia hii miito? Lakini pili, ushauri kwa hawa wazazi ambao wamesema changamoto kubwa inakuwa kwa wazazi. Wanakuwa wanaona mimi nimezaa mtoto huyu ndo atakuja atanifunga kanga, huyu atanipa mbeleko, huyu atanisaidia, atanilea, atanifanya nini? Yaani mawazo ya hivyo. Ushauri wako ili waweze kuwaacha huru watoto vijana wachochee ile miito yao ili waende kwenye miito sahihi.
Cha kwanza kabisa wa vijana, sala. Unajua yani binadamu bila sala, kwa nguvu za kibinadamu haiwezekani kabisa. Lakini kwa sala inawezekana. Cha pili, yani vijana wasimame katika msimamo wao. Kama una wito fulani, kama ni wa ndoa basi nenda kwenye ndoa. Kama ni wa utawa basi nenda kwenye utawa. Kwa hiyo ni ubaki na msimamo ule ule. Kwa sababu kama Mungu amekuita kwenye maisha ya utawa, ukienda kwenye maisha ya ndoa, ule sio wito wako. Yaani hata kama utaishi, lakini utaishi sio, hutakuwa na amani kwa sababu sio wito wako.
Hutakuwa na amani.
Kwa hiyo ndio maana Mungu ametoa wito wa ndoa, wito wa utawa. Kwa hiyo ule ukienda kwenye wito wa ndoa utaishi vizuri kwa sababu ule ni wito wako. Na ukienda kwenye wito wa utawa utaishi vizuri. Na pia kwa wazazi waache kuwashinikiza watoto. Mtoto ukimwona wito fulani mwache, usimlazimishe. Mwache aende kwenye wito ambaye anao. Sio mtoto ana wito wa ndoa unamlazimisha aende kwenye wito wa utawa. Nenda utawani, hawezi kuishi.
Hawezi.
Ana wito wa utawa, nenda kwenye ndoa. Kwa hiyo pale unakuwa kama una force, unamchanganya.
Unamchanganya. Mwenzangu Melania huwa anapenda kusema kuna wengine wanazamia miito kwa sababu kachanganyikiwa hivyo, kwa hiyo anaona ngoja niende huu. Mwingine labda kwa kukwepa matatizo kwamba umeniambia huko maisha haya ya ndoa, labda anaona kuna changamoto kwa wazazi, anaona mimi bora niende kwenye utawa. Au mwingine anaona Maisha labda ya ndoa ni raha tu, labda hamna shida, niwaje niende kwenye ndoa.
Ngoja niende kwenye ndoa.
Kumbe wito wake alikuwa ameitwa kwenye utawa, ameitwa kwenye wito wa daraja takatifu, labda upadri ni kijana na vitu kama hivyo. Hapo ina maana inabidi awe na msimamo, awe mtu wa sala ili kusikiliza ile sauti. Lakini kuna jambo moja hili la kutolelewa au pengine kuwa na mifano mibaya. Unaona mfano mbaya labda kwa kiongozi, mfano mbaya labda kwa wazazi, mfano mbaya labda kwa watawa au kwa walezi, ambao unaweza kumrudisha nyuma kwanza, kama ndo maisha yenyewe ndo haya mimi Hilo unalisemaje?
Hilo nimesema kama umeamua kwenda maisha, kwa sababu maisha yote yana changamoto. Uende kwenye ndoa kuna changamoto zake, si ndio? Uende kwenye utawa kuna changamoto zake. Kwa hiyo yani kukwepa changamoto sio tatizo, sio na kusema eti umeokoa kitu fulani. Kwa sababu maisha yote ni yana changamoto. Wewe kama umepewa wito wa ndoa kweli umepewa, nenda. Acha kuangalia zile changamoto. Na kama umepewa maisha ya utawa basi, lakini acha kuangalia zile changamoto. Hakuna maisha yasiyokuwa na changamoto.
Basi Sister Fortunata anatuambia kadiri ya Mtume Paulo waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 10 aya 12 hadi ya 14 kwamba majaribu ni kawaida, kwamba lakini pamoja na majaribu Mwenyezi Mungu ni mwaminifu, hawezi kuruhusu ukajaribiwa kupita uwezo wako. Hivyo kama utaendelea kumsikiliza, kumtegemea yeye, unaambiwa utaonyesha na njia ya kutoka humo salama, ili ukabaki imara katika wito ulioitiwa. Tusikwepe majaribu, tusikwepe changamoto, au kwa kuona mfano fulani sema mbona yule. Huendi kwa wito wa mtu, unaenda kwa wito kadiri ya sauti unayoitiwa. Kuna kijana mmoja ukisoma kwa Jeremia sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 5, au nabii Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 8, yeye katika masuala ya miito alijaribu hata kujitetea. Akasema mimi kwanza ni mtoto. Akasema mimi bado ni mtoto, kwa hiyo nitaendaje huko kwenye wito? Na Isaya yeye ndio akasema kabisa kwamba mimi kwanza hata na midomo yangu ni michafu, kwa mimi naenda huko nitawezaje kufanya huo wito? Mimi midomo yangu ni michafu. Lakini kadiri ya maneno sister anayotuambia ambayo anashuhudia, yeye tayari yuko kwenye wito huo mtakatifu, ni mtawa na umekwisha weka nadhiri za daima, si ndio?
Ndiyo, mwaka jana.
Basi nitakuja kwenye hilo. Sasa huyu aliyesema midomo yangu ni michafu, labda mimi sistahili kwenda huko, naona huko labda ni watakatifu sana, anasema hapana. Mtu umeitwa na Mwenyezi Mungu anaweza kukunyoshea njia yako akakutumia kadiri yeye anavyokuita katika hali yako hiyo hiyo. Kwa hiyo usikwepe majaribu, usikwepe vishawishi, au usikwepe, usiogope tuseme, maana anasema usiogope, mimi nimekuita. Isaya sura ya 43 aya ya kwanza hadi ya 5 anasema Mwenyezi Mungu anasema mimi niliyekuumba, niliyekuita kwa jina, usiogope hata kama utapita katika changamoto gani na nini, au ukaona vitu vingine vinakukatisha tamaa, anasema we baki na uso kama gumegume, songa mbele kwenye wito wako. Sister, lini umeweka nadhiri za daima?
Nimeweka tarehe 16 mwezi wa 5 2019.
Tarehe 16 mwezi wa 5 2016.
2019.
19.
Ndiyo.
Da, hongera sana.
Asante.
Na mbona unaonekana bado ni msichana tu?
Hapana.
Una umri gani sasa?
Miaka 31 endapo nikasema.
Kweli umeshatoka huko kwenye ule umri wa ujana. Sasa sister ameweza kuweka nadhiri za daima, ni shuhuda. Hivyo basi wasichana wengi tunawaalika, wewe unayetazama video clip hii, kumbuka kwamba kuna miito hii mitakatifu. Mtume Paulo waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 7 aya 23 hadi ya 34 ameongea juu ya miito ya utawa, lakini akasema huyu anayejitoa kama Sister Fortunata, yeye hujitoa mwili na roho ili amtumikie Bwana. Anaweza kweli mtu akawa ameitwa kwenye wito wa ndoa, lakini huko anasema huyu tena atakuwa amegawanyika kwa sababu mwili yeye hana mamlaka nao bali mumewe, na mwili kama ni mvulana hana mamlaka nao bali mkewe. Lakini kwa mtawa, kwa padri, yeye huwa mwili na roho anajitoa kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Hivyo basi huyu mawazo, akili, utendaji, vipaji, karama zote anajitoa kwa ajili ya kumtumikia Bwana katika shamba la Bwana. Tunahitaji watendakazi wengi katika shamba la Bwana. Sister, katika maisha kwa sasa umeweka nadhiri za daima.
Ndiyo.
Tunasema furaha mtu unaipata kwa Kristo, unamtumikia Kristo.
Nini baada ya kuweka nadhiri za daima hii mwaka 2019 na sasa ni mwaka 2020, katika huu mwaka lipi umeliona unasema wow, yani niko katika njia sahihi, ambalo linakufurahisha? Na zipi changamoto unaziona hizi changamoto mbona hata nilikotoka zilikuwepo, kwa hiyo hizi ni za kawaida, kwa hiyo nitasonga mbele?
Kwa asante sana kwa vitu ambavyo nilisema wao, kwa sababu nafanya kazi ya kutumikia wagonjwa. Kwa hiyo ninapomtumikia wagonjwa jinsi inavyotakiwa, ndo nasema wao. Na changamoto pale ninazozipata kwa wagonjwa, ndo unasema mbona wala hata nilikotoka zipo. Unajua kanani utume unaofanya ukifanya vizuri hata wewe mwenyewe unafurahi. Kwa mfano mgonjwa akija, ukimhudumia vizuri, mpaka unaona apata nafuu unasema yes, lakini tofauti na hapo hata wewe mwenyewe unakosa amani kabisa.
Nafurahi. Kwa hiyo furaha inakuja pale ambapo ile karama, ule wito ulioitiwa, unapoitumia na ukaleta faida, kwa sababu Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya kwanza hadi 42, ameongea juu ya karama mbalimbali. Sister anasema ile karama yake, ule wito wake sasa kama mtu wa afya, anapomhudumia mgonjwa alafu akaona mgonjwa ameweza kutibika, ameweza kufuata yale maelekezo na akapona, anasema anajisikia vizuri sana. Lakini kuna changamoto anazo za upande wa wagonjwa, lakini anaziona hizo hazizidi furaha anayoipata katika kutimiza ule wito alioitiwa kwa kumsaidia huyu mgonjwa kwa moyo wote. Ni kitu kizuri sana sister, ambacho mi naamini hata mwingine anayefuata, kuna kundi kubwa tu wako huko, ni madaktari, wako wakunga, wako wahudumu wengine, hata kama wanaosaidia tu kwenye sehemu hiyo ya afya, pengine wanakuwa wana mifano mibaya.
Asante.
Mwingine ameenda kwa ajili ya mshahara, kwa naona kwanza mshahara mdogo usinisumbue.
Ndiyo.
Nasikia kwamba akina mama wanapoenda kwa mfano kwa upande huu wa wakunga, wengine wanajibiwa vibaya, mwingine anakuwa anawafokea kina mama, wanawapiga makofi.
Ndiyo.
Hilo unalisemaje?
Hilo kitu cha kwanza lazima ujue watu unaowahudumia. Kuna wengine hawana elimu kabisa. Kwa hiyo inabidi kwanza uwajue watu unaowahudumia. Ndio utajua kuwachukua. Kwa sababu kuna mwingine anaweza kaja asubuhi, anaanza kugombeza tu bila sababu. Sasa wote mkianza kugombezana hamtaelewana na wala hamtasaidiana. Kumbe wewe lazima ushuke ili muweze kuelewana. Sawa? Na wale wa mama kwa mfano labda wanawapiga wanafanya. Ndio maana nasema kitu cha kwanza lazima ujue unahudumia kina nani. Kuna wengine hawana elimu kabisa. Kuna mwingine anafanya labda kwa kukosa elimu, mwingine anafanya kwa makusudi tu akuone. Sasa kama anafanya kwa makusudi, lazima wewe uwe chini kidogo ili muende sambamba. Mkishindana naye hawezi kutoa huduma na huwezi kumsaidia.
Sister, nimelipenda sana shirika lenu. Nitaomba utambulishe kidogo juu ya shirika na namna gani mabinti, watoto wa kike ambao wangetamani kujiunga na shirika lenu, wangetamani wawe kama wewe na wapate hizo fursa za kuweza kumtumikia Mungu katika maisha haya ya utawa.
Asante. Shirika letu linaitwa shirika la St. Gemma Sisters liko Dodoma, lakini kwa asili yaanzia Kondoa, na mwanzilishi wetu anaitwa Stanislaus Ambrosini, ni mpashonisti, lakini alikufa mapema sana. Na Mtakatifu Gemma ambaye huyu hapa tunamuona, huyu ndio msimamizi wa shirika.
Ndio.
Huyu ndio msimamizi wetu wa shirika.
Aha.
Mwanzilishi hayupo.
Okay.
Mwanzilishi hayupo.
Ndio.
Makao makuu yako hapa Dodoma, ambao ni hapa. Lakini tunapokea kutoka mikoa yoyote, Moshi, Mwanza, Shinyanga, yote tunapokea.
Ndio.
Na kuna mkurugenzi wa miito, ukitaka kutuona unaweza kutucontact, tupo tayari wakati wowote.
Ndio.
Ndio, japo nani siwezi kusema kwa sababu si nani vizuri.
Aha.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo anaweza akafika Dodoma.
Ukishafika Dodoma tu makao hapa jimboni, basi umeshatupata.
Basi ukifika Dodoma jimboni, kanisa kuu, unaweza ukauliza masista hawa wa Mtakatifu Gemma Galgani ambao unaweza pia ukamtafuta mkurugenzi wa miito na akakupa. Lakini mna tovuti, website?
Tovuti ndiyo tunayo.
Aha.
Okay, kwa hiyo wanaweza kujaribu kutafuta tovuti na jina gani?
Tovuti inaitwa St. Gemma Sisters
St. Gemma Sisters ORG. Kwa hiyo St. Gemma Sisters huko kwenye tovuti pia unaweza kupata maelezo juu ya utume huu wa watawa hawa wa Mtakatifu Gemma hapa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Sasa mimi nakushukuru sana.
Asante.
Labda kama una wito wowote au kwetu, pengine kwa wanakanisa, labda pengine wakurugenzi wa miito wa majimbo mbalimbali, kwamba wanaweza kuwaelekeza watoto wao, basi nikupe hiyo nafasi utoe wito wako kwa waamini, lakini pia kwa wanakanisa wengine.
Asante sana. Mi cha kwanza, kwa sababu miito yote inatokea kwenye familia, yote iwe wapi, iwe ndoa, iwe wapi, yote kwenye familia. Nachoomba wazazi, yani wazazi kwa sasa wasiwalazimishe watoto labda wito fulani. Mtoto akionekana ana wito fulani mwache, usimlazimishe. Kama ana wito wa ndoa mwache, kama ana wito wa utawa useme usiende huko, nenda huko, labda kwenye ndoa unamtegemea ya kupata kitu chochote. Hapana, tusiwalazimishe watoto kwenda wito fulani. Na malezi yanaanzia kwenye familia. Malezi yoyote yale yanaanzia kwenye familia. Japo familia inaweza ikawa vizuri, mtoto akaja kuwa vibaya, lakini malezi yanaanzia kwenye familia kwanza. Na miito yote inatokea kwenye familia kwanza. Kwa hiyo naomba wazazi walee watoto vizuri jinsi inavyotakiwa na wasiwalazimishe wito. Waache tu.
Ndio.
Wakiona mtoto wa wito fulani wajaribu kuchochea, wasiwakatishe tamaa.
Ndio.
Ndio.
Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya ya kwanza na kuendelea, Samueli alivyoitwa alikuwa anachanganyikiwa, haelewi. Anakimbia kwa baba yake, baba unaniita? Elia. Elia anamwambia hapana, sijakuita, kalale tena. Mara tatu anaitwa. Baadaye baba, huyu ni mzazi, akamwambia Samueli, basi ukiitwa tena ujue hii ni sauti ya Mungu, mwambie nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kwa hiyo wito tumepewa wazazi kwamba tujaribu kuenda na watoto, tujaribu kuwasaidia watoto. Kwanza watoto watu wapeleke kwenye maeneo matakatifu, wapende kuwa kwenye vyama vya kitume, wapende kuwa washiriki maisha ya kanisa, lakini pia tujaribu kuwasaidia waweze kuitambua hiyo miito kwa kuwafanya wawe karibu na Kristo, kuwafanya wapende kukaa miguuni kwa Yesu, na hilo linaweza kuwa msaada mkubwa. Sasa tumalizie, utatuongoza kwa sala fupi ya kuombea miito na kutufungia basi huu mjadala wetu.
Asante.
Ndiyo.
Kwa jina la Baba
na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Mungu Baba, tunaombea wazazi wetu, tunawashukuru, tunaomba wawalee watoto wao kadri ya mapenzi yako, wasiwalazimishe kuingia wito fulani, bali wawaache, na wakiona wana wito fulani basi wajaribu kuwaongoza, basi wasimamie katika hilo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bikira Maria mama wa msaada, utusaidie. Kwa jina la Baba
na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana sister.
Asante.